Naam, barabara kabisa, karibu sana. Tunaendelea na mazungumzo yetu, lakini mbali na taarifa na yale ambayo tulikuwa tunayazamia kuhusiana na kamati ya sheria katika bunge ambayo inaendelea kushughulikia na kuangalia utendakazi wa makamishna wanne wa tume ya IEBC. Leo tunataka tuzamie masuala mengi tu yanayohusiana na masuala ya kitaifa, ikiwa moja ni swala hilo la kutaka kuwaondoa makamishna wanne waliopinga matokeo ya uchaguzi wa urais na jinsi yalivyokuwa yakitangazwa. Pia vile vile tutakuwa tunazungumzia masuala mengine ya kitaifa. Tunajua wanafunzi wameanza kusoma, wameanza kufanya mitihani yao ya kitaifa. Vile vile tutakuwa tunazungumzia swala zima la usalama nchini, masuala ambayo yamekuwa yakijirudia katika juma lililopita na nafikiri yatakuwa yanaendelea katika juma hili. Hapa studioni ninao wageni, lakini kabla ya kuwajulisheni, pengine nianze tu na taarifa kuhusiana na malalamishi yaliyotokea wiki iliyopita wakati kamati ya JLAC ilipokuwa inaanza vikao vyake. Tuweze kusikiza tetesi ambazo zilikuwa zimetolewa na upande wa upinzani wakisema kamati hii haina uhalali wowote wa kuweza kusikiza malalamishi dhidi ya makamishna wanne wa tume ya IEBC wakiongozwa na naibu Juliana Cherera. Hebu tusikize matamshi na malalamishi yalivyokuwa.
The other day when I was in the committee, we did not agree on this timetable, but you use some words. Somebody who's like me, who's not a lawyer, will not understand. Juris carta, sui juris those things I have to go and consult.
Thank you. I'm sorry, Honorable Junet.
This is an affront to the Constitution and the liberties of this country, Chair.
You can go and address the press out there.
No, we cannot allow this to happen.
Order, Chair.
We cannot allow this to happen, Chair.
Order, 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 order. Chair, Chair.
We cannot allow this to happen.
Naam, barabara kabisa. Hayo ni matukio yaliyotokea wiki iliyopita. Kwa kifupi tu kuhusiana na pingamizi na tetesi za upande wa upinzani kuhusiana na kamati hiyo, na mwishowe upande wa upinzani ukaamua kukurupuka kutoka katika vikao hivyo ambavyo ni vya kuchunguza mienendo na utendakazi wa makamishna wanne. Hapa studioni kutusaidia kuendeleza mada hii si wengine isipokuwa wabunge katika bunge la 13 baada ya kuchaguliwa katika uchaguzi wa Agosti 9. Naanza kwa kumtanguliza Mheshimiwa Gideon Mulyungi ambaye ni mbunge kutoka Mwingi ya Kati. Karibu sana katika studio zetu. Asante kwa kufanya muda pamoja nasi. Pia nimkaribishe Bwana Alpha Miruka ambaye ni mheshimiwa mbunge kutoka eneo la Bomachoge Chache katika kaunti ya Kisii. Karibu sana. Asanteni sana. Pengine Mheshimiwa Gideon, nianze na wewe kwanza, hisia zako za moja kwa moja baada ya kuona matukio kama yale na hisia kwamba kamati ile ya sheria haina uhalali ama ina uhalali kutegemea na upande ambao pengine mbunge anasimama. Hisia zako za moja kwa moja kuhusiana na matukio ambayo yalijiri wiki iliyopita na ambayo sasa hivi tunaweza kuyashuhudia.
Hii kamati ya JLAC ni kamati ya bunge na imetengenezwa kulingana na standing orders za bunge, lakini pia tuko na kamati ambayo pia imetengenezwa kulingana na standing orders za bunge, inaitwa Committee on Petitions, Public Petitions. So hii petition ya kutoa hii macommissioners wanne ilikuja kama public petition, na spika kwa wisdom yake akaamua hii public petition aipatie kamiti ya JLAC. Sijui kwa nini aliamua vile, na tuko na kamati ya public petitions ambayo angepeleka hii petition huko, lakini akapeleka kwa JLAC, pengine ako na sababu zake.
Na ndio hiyo sababu ambayo ilipelekea baadhi ya wale viongozi wa upinzani kuzua tetesi kwamba hii kamati haina uhalali.
Yes.
Ina maana kwamba kama angeipeleka katika hiyo kamati ambayo inaisema kamati ya petitions, je, ingekuwa ina uhalali wa kuendeleza kusikiliza tetesi kuhusiana na makamishna ama la?
Kulingana na standing orders za bunge, any public petition coming to parliament inafaa kwenda kwa kamiti ya public petitions ya bunge, yeah? Lakini pengine speaker alionelea kwa sababu hii inahusu mambo ya law, ya sheria, pengine akaonelea pengine wale wako na ujuzi ya kutosha wako na ujuzi ya kutosha kushinda hao wengine, pengine akapeleka kwa hivyo, kwa sababu speaker ako na veto power kulingana na standing orders, pengine aliamua hivyo.
Kushinda ile kamati nyingine. Naam.
Yes.
Nitakuja kwako unieleze kuhusiana na mienendo ya hawa makamishna hata hivi leo ambapo naibu mwenyekiti ambaye ni Juliana Cherera alistahili kufika lakini hakufika, akamtuma wakili wake, licha ya kwamba hapo awali wiki iliyopita walikuwa wamepinga wakisema kwamba kamati hiyo haina uhalali, lakini amemtuma wakili. Mheshimiwa Alpha, kwako wewe sijui hisia ni zipi na iwapo kungekuwa na fursa ambapo pengine kamati hizi mbili zingeweza kuhusishwa kwa pamoja kuweza kusikiza tetesi, je, ingekuwa na manufaa, ingekuwa na busara ama namna gani? Ama hazistahili kisheria kamati mbili kuweza kusikiza malalamishi yanayohusiana na aidha kuondolewa ama hatua za kinidhamu dhidi ya makamishna?
Asante sana. Kwanza nashukuru sana kwa hii nafasi.
Asante sana.
Kwa kikatiba asiruhusiwi kamati mbili kuangalia, na unajua huko bungeni lazima tukae na uamuzi wa spika, tunasemanga ni final. Akishaamua ameamua. Kwa hivyo alipopokea hii petition aliangalia kwa makini, akaona committee yenye inaweza shughulika nayo vizuri na tupate uamuzi yenye iko sawa na JLAC. Kwa hivyo kwangu, kwa maoni yangu, kwenda kwa JLAC si shida. Kitu ya maana hapo, matokeo ya kikao hicho itakuwa aje na itazingatia vipengele gani katika sheria yetu ya Kenya.
Nafurahia umezungumzia matokeo lakini moja kwa moja tuzungumzie hata hatua ambayo upinzani imelalamikia kwamba ikisema hii ni kamati ambayo itatumika katika lengo lake kuu likiwa ni kutaka kuwaondoa tu makamishna, hata ikiwapa fursa ya kuwasikiza tayari kuna maamuzi ambao wanasema kwamba yameshafikiwa. Tueleze hisia zako kuhusiana na wasiwasi wa upinzani na vile vile jinsi ambavyo mwenyekiti wa kamati ile ameiendesha kamati ile toka wakati wiki hii iliyopita ambapo walikuwa wanasikiza malalamishi na tetesi kutoka kwa wale ambao wamewasilisha malalamishi.
Unajua shida tuko nayo kubwa ni uvumilivu.
Naam.
Upinzani ungeongoja kwanza tuone uamuzi ukoje. Unajua huwezi anza kusema preempt, tunasemaga kwa lugha ya Kimombo. Huwezi anza kuamulia mtu kwamba hii ndio inaelekea hivi. Mimi naonelea kwamba the former prime minister angengoja kwanza uamuzi tolewe, aangalie uamuzi inaegemea side gani, ndiye aanze kutupea direction. Kwa hivyo sasa ni vigumu sana kuanza kusema kwamba hii inatoka hivi, na bado tunaendelea kusikiza. Leo wako bungeni wanaendelea kujadili hiyo jambo. Kwa hivyo kwangu wangengoja kwanza wavumilie, tungoje uamuzi wa committee because those are members of parliament, JLAC wamesoma sheria vizuri, wanasikiza kwa makini kulingana na sheria wataamua vizuri.
Naam.
Yes.
Mheshimiwa Gideon, pengine tuzungumzie hisia ambazo ziko katika umma hasa kuhusiana na mienendo na utendakazi wa makamishna ambao kwa sasa hivi wanajikuta ni kana kwamba wamewekwa kwenye ratili kupimwa utendakazi wao. Hisia zako wakati na baada ya uchaguzi mkuu, wakati makamishna wamezua tetesi kuhusiana na jinsi uchaguzi matokeo yake yanatangazwa, haswa dakika za mwisho mwisho kabla ya mshindi kutangazwa ambaye ilikuwa ni Rais William Ruto ambaye baadaye akaapishwa. Kulikuwa na makosa yote? Maanake hilo ndio swali ambalo linajadiliwa kwa sasa hivi, utendakazi wao, jinsi walivyopinga matokeo na jinsi hatua walivyochukua. Kulikuwa na makosa yote kwa makamishna kama hawa kuweza kusema tunachukua msimamo tofauti na makamishna wenzetu pamoja na mwenyekiti? Ndiposa tumefika kiwango hiki ambapo tunasema kwamba wale waliofikisha malalamishi wanasema kwamba yale waliotekeleza makamishna yalikuwa ni makosa. Kwa nini iwe ni makosa? Je, ilikuwa ni makosa kwa wao kuwa na msimamo tofauti ama la kama makamishna?
Mimi sidhani kama walikuwa na makosa, kwa sababu hatujui kitu gani ilitokea kwa ile mkutano walikuwa nayo na chairman wao Chebukati. Hakuna mtu anajua vile walikosania nini, lakini wakakosa kuelewana. Na kwa management ya corporate management ya any organization, decisions are taken by a majority vote. Ya, lakini sio dictatorship. Lakini vile ilitokea pale Bomas, ilionekana ni kama Chebukati alikuwa kama dictator. Ya, alikuwa anasukuma maoni yake mwenyewe, na ndiposa hao wengine wakakataa.
Na kwa sababu hawakukuwa na uwezo mwingine, ya wao walikuwa vinyonge.
Lakini mheshimiwa, umetangulia kwa kusema hujui yapi yaliyotendeka. Sasa nashangaa kwa nini utumie neno kama hilo, ikiwa pengine kama mmoja wao ambao ni wanasiasa na tume ya uchaguzi pia ili kutangaza wewe mshindi, kwa nini utumie neno kama hilo kumdhulumu au kumshurutisha au kumzungumzia mwenyekiti ikiwa alitekeleza majukumu yake?
No, nasema vile ilionekana kwa umma, kwa sababu ni mtu anaweza kuamua vile anaona. Kila mtu alikuwa judge, tulikuwa tunaangalia kwa TV, ya kwa sababu Chebukati alitokea peke yake, yeye ni returning officer, ako na hizo powers. Lakini hata kama ukiwa na powers unatumia hizo powers fairly, in a fair manner, ya. Lakini vile hao wanne waliondoka, inaonekana hawakuelewana. Hiyo ndio nataka kusema, kuna kitu hawakuelewana, na hiyo ndio hatujui, na ndio inachunguzwa pale kwa bunge.
Mheshimiwa Alpha, je, ingekuwa bora kwa wale makamishna kutumia fursa kama hii kujitokeza mbele ya kamati na kuelezea dosari ama kuelezea yale ambao wao hawakupendezwa, ili ionekane kwamba kweli walikuwa na halali ama uhalali wa kuchukua zile hatua ambazo walichukua wakati wakipinga jinsi matokeo yalivyokuwa yanatangazwa haswa dakika ya mwisho? Je, unahisi kwamba hii ingekuwa ni fursa nzuri ya wao kujitokeza na kujieleza hadharani?
In fact, this is the best. Hii ingekuwa fursa yao kubwa sana kujieleza. Because ukiangalia kwangu mimi walikuwa na makosa kubwa sana. Nilipokuwa naangalia walikuwa pamoja wote, the seven commissioners including the chairman, walikuwa wanatangaza matokeo vizuri, walikuwa wanaipokea huko Bomas vizuri kabisa. Wengine wao walikuwa wanaitangaza kiholela kabisa, kiwaziwazi, lakini ikifika mwisho, wakati matokeo yalikuwa inatangazwa, ndio tukaona divided commission. Chairman akitangaza Bomas, Cherera na grupu yake wako Serena. Kwangu mimi ile ni kosa kubwa sana, na hii ndio ingekuwa wakati wao mwafaka kujieleza kwa Wakenya waelewe sababu gani walichukua ile hatua siku ile. Otherwise kwangu wanatakana kuondolewa ofisi, na niko na sababu kubwa sana naweza eleza.
Bila shaka nafikiri hatua hiyo tutaiachia kamati ya JLAC na hatimaye hatua ambazo pengine rais atatakiwa kuwa nazo, maanake najua lazima abuni jopo kazi baadaye kuchunguza utendakazi. Mheshimiwa Gideon, wasiwasi kwa wale Wakenya ambao wanatazama ni kuhusiana na jinsi ambavyo hata wanasiasa wamejiingiza katika hili swala zima la makamishna na utendakazi wao. Chukulia mfano wa kinara wa Azimio Raila Odinga kuhusika moja kwa moja katika kuwepo katika mkutano wa kwanza wa kamati hii, kuweza kushuhudia iliyokuwa akijiri na hatimaye pia kutoa hisia kana kwamba hataki kamati ile iendelee na kazi yake na kwamba kuna njama ambayo imepangwa moja kwa moja na serikali kwamba iwaondoe makamishna. Huoni kwamba kuna hofu? Na pia vile vile upande mwingine kuwazungumzia wale makamishna watatu kwa kuwasifu na wakati mwingine kuwabeza hawa makamishna wengine wanne. Nafikiri umeweza kufuatilia matukio alivyozungumza Mheshimiwa Rais William Ruto hata katika mitandao ya kijamii kupitia Twitter akimkashifu Raila Odinga na vile vile kuwataja makamishna kama ambaye walihusika katika njama ambazo zilikuwa ambazo hazipendezi wakati wa uchaguzi. Hisia zako ni zipi ambapo wanasiasa moja kwa moja wanajihusisha katika masuala ambayo yanahusu makamishna ambao wanastahili kuwa huru? Kwa mtazamo wako, huoni kwamba kuna hofu ya kwamba tume kama hizi zitakuwa zinaingiliwa na wanasiasa kwa minajili tofauti?
Katiba ya Kenya inaruhusu kila mtu kuwa na huru ya kuongea vile anataka na kutoa maoni yake. Hao macommissioners walitoa maoni yao vile walionelea kunaendelea, na sisi pande ya Azimio hatuoni kama kulikuwa na shida. Yeah, they blew the whistle, yeah, that there is a smoke somewhere, and where there is a smoke there is fire. So lazima kukue kulikuwa na shida, na kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Kenya yeye mwenyewe alijitamka ya kwamba Chebukati amekuwa kama hero yake. Yeye ametokea kama hero kwa sababu yes, amekuwa hero, yeah.
Kwa hivyo ni kama kuchukua upande.
Lakini sisi pande ya Azimio tukasema ya kwamba Hao wenyewe walikataa uamuzi wa Chebukati. Hao ni hero ya pande ya Azimio, ni pande ya Azimio.
Upande wa Azimio. Naam.
Kwa hivyo hapa kuna mashindano ya pande ya serikali inaunga mkono Chebukati, pande ya upinzani inaunga mkono hao wanne.
Unaunga wengine wale makamishna. Mheshimiwa, swala zuri sana hilo unaibua.
Yes.
Sasa hofu ni kuwa, je, huu mtazamo ambao unatoa ina maana kwamba tume huru kama IEBC, tume ya uchaguzi, ni tume ambayo ni rahisi kuingiliwa, ni tume ambayo ni rahisi kushawishiwa, ni tume ambayo ni rahisi kuelekezwa na viongozi wa kisiasa, iwe kwamba ikiwa wataamua kitu fulani ambacho hakipendezi wanaingiliwa, ikiwa wataamua kitu fulani ambacho kinawapendeza ni wenye kupewa sifa na heko. Je, huoni kwamba kuna tatizo hapo ikiwa ni tume ambayo itakuwa inaingiliwa na kuleta mgawanyiko wa kisiasa?
Yes, katika mashindano ya siasa hiyo maoneleo ni rahisi kutokea na inatokea kila mara. Mwenye kushindwa lazima alalamike, mwenye kushinda lazima asherekee, hiyo ni kawaida. Na mwenye kushindwa lazima atoe makosa fulani fulani, aone hii nimeshindwa kwa sababu gani, kwa sababu gani, atoe makosa. Na kama hao watu wangetangaza wakiwa pamoja kama timu moja, pengine hii haingetokea. Lakini maneno imetokea kwa sababu timu ya IEBC commissioners waligawana katikati ya wengine wakaenda pande hii, wale wengi, wale wachache wakaenda kutangaza results. Lakini ukionelea sababu ya hii kitu kuingiliwa na wanasiasa ni kwa sababu inaonekana ni kama hao wanne sasa ni kama wanaonewa na serikali, kwa sababu hii petition nne zimekuja kisiasa, hazijakuja hivi hivi, zimekuja tu kisiasa, na zilikuja siku moja mbunge, zote zilikuja siku moja, na kwa sababu vile ziliharakishwa, zikaharakishwa haraka haraka, zingine zikakuja na makosa. Kama hii mtu mmoja anajiita Langat ameleta petition moja hapo, anataka kutoa commissioner moja anaitwa Commissioner Cherere. Hakuna commissioner wa IEBC anaitwa Cherere. Ile commissioner ako karibu hiyo jina anaitwa Commissioner Cherera, lakini yeye anataka kutoa Commissioner Cherere. Hiyo iko na makosa tayari kwa sababu iliharakishwa. Huyu mwingine anajiita Republican Party ya kwa sababu ya hiyo haraka haraka alileta petition ambayo haina seal ya party, imesainiwa na national chairman. Communication yote ya mabarua ya chama inatokanga kwa Secretary General. Huyu ndiye anakuwa recognized by ORPP, Office of the Registrar of Political Parties. Lakini kwa sababu hawakufikiria, wamefanya haraka haraka, wameleta petition which does not comply with the law and it cannot pass the test of the times.
Kwa hivyo kwako Mheshimiwa, unashikilia mtazamo kwamba ni njama.
Kwa hivyo hii ni vitu imeharakishwa kisiasa tu, ni njama tu.
Ni njama. Mheshimiwa Alpha, pengine majibu yako kuhusiana na swala hilo ambalo Mheshimiwa Gideon amelizungumzia na pia kuongezea. Hatua hii bila shaka inaanza wakati ambapo mwenyekiti ambaye ni Wafula Chebukati pamoja na wale makamishna wengine wawili wanatazamiwa kuwa watakuwa wanastaafu kuondoka mamlakani. Sasa hawa wanne ingekuwa ni katika uhalali wangekuwa ni wao wanasalia katika kamati matume ya IEBC, halafu kuja kuchaguliwe makamishna wengine watatu ambao wataendelea na shughuli. Je, unahisi kwamba kuna mpangilio ama utaratibu wa kulinda uhalali wa makamishna katika tume ya IEBC ama haipo, kutokana na mtazamo huu ambao ulioko kwa sasa hivi? Kwa sababu ikiwa inaelekea hivi ni kumaanisha kwamba kufikia mwezi Januari, Februari, kulingana na hatua itakayochukuliwa ni kwamba ikiwa hawa wanne wataondolewa na Chebukati na wenzake kustaafu, itakuwa ni kwamba hatuna tume ya uchaguzi mpaka ichaguliwe nyingine. Je, unahisi kwamba pia kuna mpangilio ama utaratibu wa kuwaondoa hawa wanne ili kuweka nafasi wazi kwa wengine kuweza kuchaguliwa katika nafasi hizo?
Nataka kwa kina kabisa, ukiangalia hili jambo, mapetitioners wako na haki yao kuleta malalamishi yao kikao ichunguze. Na ukiangalia ukichunguza, even if mwenzangu anasema wako na makosa, makosa yao ni kidogo, lakini lengo kuu, the body, wako na sababu ya malalamishi yao. Lakini kwa wakati huu unajua shida, mimi nikiangalia vizuri, the four commissioners whereby Cherera Churiana is the vice chair, walichaguliwa hapo midway of the last government, na ukiangalia walichaguliwa na rais mwenye aliyetoka, na wakati huo kulikuanga na
Lakini walipigwa msasa na bunge.
walipigwa msasa na bunge, lakini unajua ilikuja kuonekana wazi kwamba walikuwa wameegemea upande moja. Hiyo ndio sasa chanzo kuu. Unajua saa hii wangekuwa watu wazuri, hata mimi ningekuwa singekaa na wao, ingekuwa saidia upande wa serikali. Saa hii inaonelea kwamba hawa watu wanne wanaegemea pande moja. Sasa kwa mwenye alifikiria kwa mawazo yake, mwenye alikuja na petition, anaonelea ni vizuri hii Independent Commission of IEBC ipanduliwe yote, wakichaguliwa wachaguliwe watu fresh, waanze upya, ndio itakuwa commission ya haki. Sababu tulipoangalia mwanzo wa matokeo vile inaendelea mpaka saa hii, kuna joto kali sana kwa hilo jambo. Kwa hivyo kwangu mimi naonelea process ya kuanza kusikiza vikao vya kuwatoa ni sawa, lakini naona iko na muda wa kuchukua. Kwa hivyo by Januari tukifika hapo, sijui kama itakuwa imekamilika, lakini mtazamo wangu kwa undani na maoni yangu kama Alpha mheshimiwa, ni vizuri tukae na commissioner mpya yenye imejisimamia. Unajua kuingia kwa prime minister and being an opposition leader saa hii inaonyesha kwamba saa hii tume ya uchaguzi bado inaingiliwa na wanasiasa. Kwa hivyo decision zote za hizi zitakazoafikiwa na hiyo tume, mmoja wao anafikia kwamba hii ina favor mtu mmoja ama imeangazia pande moja, na huu anafikiria imeangazia pande moja. Kwa hivyo watu wote wawili hizi commission pande mbili zote zingeondolewa zote, tuanze upya.
Na zuia hapo kidogo mheshimiwa, najua unataka kujibu swali, lakini najua kuna hisia ambazo mheshimiwa Raila Odinga amezitoa kuhusiana na hatua ambayo anataka wachukue kama upinzani, hususan kuandaa mikutano katika maeneo tofauti ama kaunti tofauti, ikianza na hapa Nairobi, Mombasa, Nyeri, Kisumu na nafikiri Kakamega kama sikukosea, maeneo ambayo anasema lazima kuandaliwe mikutano kuhusiana na hatua hii ambayo inaendelea ya kutaka kuwaondoa mamlakani makamishna wa IEBC. Hebu tusikize semi zao halafu tupate maoni kutoka kwa viongozi walioko hapa studioni.
The injustice being inflicted on the IEBC commissioners, if it proceeds as currently conceived, will mark the beginning of a massive pushback against the Ruto and those who think like him by the people of Kenya. We will openly and robustly lead that pushback.
We will not tire to remind Kenyans that if we drop our vigilance, we are in for a ruthless dictator than we have ever seen and than that has not been witnessed in this region.
The country is beginning to get together. But it looks like our friends want to take Kenyans back to the streets. Kenyans would have wanted a peaceful Christmas. But why are you doing this to our country? Cry, my beloved Kenya.
Na, Mheshimiwa Gideon, moja kwa moja, huo ni upande wa Azimio ambao wewe unaegemea bila shaka, ukionyesha kukerwa sana na mpangilio ama hatua za kutaka kuwaondoa makamishna wanne kupitia mfumo huu wa kuweza kuwasilisha malalamishi katika bunge na hatimaye kuweza kumpa fursa pia rais kuweza kuteua jopo kazi la kuweza kuwabandua.
Yes.
Hisia zako za moja kwa moja, hasa unaposikiza kinara wa Azimio Raila Odinga na hata hapo jana akitangaza hadharani kwamba ni wakati umefika kuandaa mikutano ya kisiasa kuweza kuzungumzia hatma ama mustakabali wa makamishna hawa. Hisia zako za moja kwa moja.
Unajua kutimua hii makomishona wanne, hii ni mambo ya kisiasa. It's not criminal.
Hakuna makosa walifanya, ni kwa sababu walikataa kutangaza Kenya Kwanza kama washindi. Hiyo ndio makosa yao. Kwa hivyo hii ni maneno ya kisiasa, na hao watu wanne wote wameleta hii mapetition, watu wameegemea upande ya UDA, sio upande wa Azimio. Kwa hivyo mi naunga mkono kinara wa Azimio na wenzake ya kwamba hii tutetee hii macommissioners wasitimuliwe, kwa sababu hata ukiangalia timing yake ni mbaya. Mimi ningeonelea hii watu ya Kenya Kwanza wangengojea kidogo tu. Kwanza waanze hii maneno ya Hustlers Fund. Ile ahadi walipeana ya siku 100, siku 100 iliisha tarehe 9 hii mwezi. Wangeharakisha hiyo kwanza watimize, badala ya kuingilia kutimua hao ambao hawakuwatangaza. Wangengojea tu, wangeficha hiyo aibu kwanza. Ya, alafu kama wanataka kuwatoa wawatoe baadaye, lakini timing ni mbaya, hata watoto wanafanya mtihani. Wakenya wana shida, shida kubwa, gharama ya maisha imeenda juu, mafuta ndio hiyo imeenda juu, insecurity iko kule kila mahali, njaa, watu wanakufa na njaa. Kenya Kwanza wangeangalia mashida kwanza, sio shida ndogo kama hii ya Cherera na Masiti. Hii ni shida ndogo.
Mheshimiwa, najua umesema hatua hii ya kuwaondoa ni hatua ya kisiasa, lakini je, mikutano ya kisiasa ndiyo njia bora ya kuzungumzia swala hili? Na ni kitu gani ambacho unapania pengine vinara wa Azimio, pengine hata kama hujajumuika nao moja kwa moja hivi karibuni, ni kitu gani ambayo unahisi wanaazimia watakuwa wanaeleza wananchi kuhusiana na makamishna? Lakini kabla ya kufanya hivyo, Mheshimiwa, nitarejea kwako na Mheshimiwa Alpha, naarifiwa tuende mapumzikoni kidogo tu, alafu tutarejea hivi punde na mengi zaidi kuhusiana na tetesi kuhusiana na azma ama ari ya kuwaondoa makamishna wanne kutoka tume ya IEBC kupitia malalamishi ambayo hivi sasa yanaendelea kusikilizwa katika tume ya JLAC huko bungeni.